Kristo. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema hii aliyotupatia mbele zake, ya kwamba tuendelee kujifunza neno lenye matumaini kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Hebu tuombe tunapoenda kujifunza. Baba yetu mwema, Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa wakati mzuri huu uliotupatia mimi pamoja na mtazamaji wangu, ninamweka mikononi mwako. Nenda kaguse kila changamoto ya mahitaji yake. Napenda kujifunza, Roho wako Mtakatifu awe nasi kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nakukaribisha ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yetu yanayosema ya kwamba inakupaswa kuwekwa huru. Mara nyingi sana tunaonekana tuko huru katika dunia hii, lakini tumezombwa na changamoto na matatizo ya dunia hii. Nyakati zingine tumepoteza tumaini, tumekata tamaa. Tunapoomba tunahisi ya kwamba Mungu hatusikilizi. Katika siku hii ya leo nina habari njema kwa ajili yako. Yuko Mungu anayejali changamoto zako. Katika Biblia kuna kisa kizuri ambacho nakipenda sana. Katika ile sura ya 9 ya kitabu cha Yohana, tunamkuta Yesu pamoja na wanafunzi wake wanakutana na mtu aliyekuwa kipofu toka alipozaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza Yesu, ni yupi aliyetenda dhambi? Ni yeye ama ni wazazi wake? Yesu akamwambia ya kwamba wazazi wake hawakutenda dhambi, ila imefanyika hivyo ili mapenzi ya Mungu yatukuzwe. Kuna wakati unapitia mambo magumu, sio kwamba umetenda dhambi sana, hapana. Sio kwamba wazazi wako ni wakosefu, hapana. Ni kwa sababu kuna mapenzi fulani ya Mungu anatamani atimize maishani mwako. Kwa hiyo baada ya kuwa mazungumzo hayo yameendelea, wanafunzi wa Yesu wanapomuuliza juu ya habari ya huyu mtu kuwa kipofu, na katika kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote, ule ukurasa wa 471, mwandishi huyu anasema ya kwamba Wayahudi waliamini ya kwamba mtu anapokuwa kipofu ni kwa sababu ya matokeo ya dhambi aliyoifanya au wazazi wake. Kwa hiyo hata wanafunzi wanapomuuliza Yesu juu ya upofu huu ambao huyu mtu alikuwa nao, walijua moja kwa moja ya kwamba ni wazazi wake waliotenda dhambi, au inawezekana ni yeye mwenyewe. Sasa Biblia inasema katika ule mstari wa 6, kisha akasema, alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope la mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Mstari wa 8, basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana na yeye. Mstari wa 10, basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu kanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Sasa ndugu msikilizaji na mtazamaji unayenisikiliza, Yesu anapokuwa na makusudi makubwa na maisha yako, haijalishi changamoto yako imechukua muda kiasi gani, haijalishi umekuwa kipofu kwa muda gani, haijalishi. Yesu anapoingilia kati ya maisha yako, yuko tayari kuchanganya tope ili afanye uumbaji tena. Kipofu huyu aliyekuwa haoni, Yesu akachanganya tope, akapaka macho yake. Alipopaka macho yake, alipoenda kunawa, akapata kuona. Katika mambo magumu unayoyapitia, yuko Yesu anayeweza kukufinyanga tena. Yuko Yesu anayeweza kutengeneza tope, akapaka macho yako, akapaka changamoto yako. Na unaponawa katika maji haya atakayetupatia yeye, ya kwamba changamoto zetu na magumu tuliyo nayo yanakoma. Bwana akubariki sana. Ninakutakia baraka za Bwana. Mwite huyu Yesu anayefumbua macho vipofu. Mwite huyu Yesu anayeondoa upofu wowote katika maisha yetu, upofu katika biashara, upofu katika masomo, upofu wa magonjwa na upofu wa kila aina ambao unaweza ukawa Ukafunga maisha yetu. Yuko Yesu kwa ajili yako, anaweza kutangaza habari njema nawe ukawa huru. Ndugu zangu, ndugu yangu unanisikiliza, wakati wako ni sasa. Kwa nini usimwambie huyu Yesu aguse maisha yako? Kwa nini usimwambie huyu Yesu akutane na changamoto yako? Atakapokutana na wewe, hiyo changamoto itakoma. Hebu tuombe. Yehova Baba yetu mwema, Mungu wa mbinguni, asante rafiki yetu unayetujali. Asante kwa sababu unafinyanga maisha yetu kila panapoitwa leo. Leo tena tumesikia habari njema kutoka nyumbani mbinguni. Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji anayenisikia, ninaomba ya kwamba kaguse changamoto zake, kafinyange tena, kafinyange mambo yake ambayo hayaeleweki, changanya tope kwa ajili yake, ukamtangazie kuwa huru tena. Neema yako yatosha. Bwana akubariki kwa jina la Yesu, amen.